Kilichoonekana kama zawadi kwa mataifa ya Muungano wa Afrika, ambapo Kenya ilipata nafasi ya kipekee kuwa mwenyeji wa kongamano la kwanza la mabadiliko ya tabia nchi Afrika. Rais William Ruto sasa ametangaza kuondolewa kwa sharti la kuwa na visa ili kutembelea Kenya.
We are seriously considering abolishing any visa requirement because it is unfair to ask anybody coming home for visa.
Akidokeza kuwa hatua hiyo itafanyika hivi karibuni. Aidha, Rais Ruto ameelezea nia ya Afrika kuja pamoja na kuzungumza kwa kauli moja bila kuwepo kwa mgawanyiko, ambapo hupelekea hasara kuliko faida, haswa katika sekta ya biashara.
It is not a secret that we are paying at least 5 times as much as advanced economies to borrow from the financial markets. It's a fact documented. Like many of us, a few years ago, I would have believed the challenges were too great and the barriers too high. Today, I see them differently, as mere tests of our collective will and ingenuity.
Vilevile, wito wa juhudi za pamoja kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi umetolewa kwani athari zake hazibagui.
The conversation of North versus South must come to an end. Who did what is not a conversation that we have the luxury to engage in, because when the apocalypse happens, it will happen for all of us, for the entire humanity.
Hatua ya kufungua mipaka ya Kenya kwa nchi zote za bara Afrika inawiana na mikakati ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC, ambapo raia wa mataifa saba hawahitaji kuwa na visa kuzuru nchi yoyote katika ukanda huo. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.